Naam, hotuba ya Rais William Ruto bungeni imeibua hisia mseto miongoni mwa wananchi,
huku baadhi yao wakihisi kwamba hotuba hiyo iligusia masuala muhimu yanayokumba taifa hili kama vile suala la ukame na lile la deni la kitaifa.
Wengine wanahisi kwamba wakati umewadia kwa serikali ya Ruto kutekeleza ahadi yake ya kufufua uchumi wa taifa hili.
Yafuatayo ni baadhi tu ya maoni ya wananchi.
I think one of the things that the president must deal with is the issue of corruption. I think that is a concern of everybody. If it is done from the top.
It's about a time indeed we have to reduce the culture of borrowing, because that is living on a life support system. You don't know when the life support system will be pulled out and whether the patient will survive.
I think the time for democracy and politics is over. It is time for governance. And the only way you can govern is if you have a united house. So I think it is a good thing from the president to tell our elected leaders to work in unison and to work for one Kenya.
Hata akisema tuende nje tukopeshe pesa, ni bado sisi wananchi ndio tutadaiwa hiyo pesa. Na tukisema pia tuitoe ndani ndani hapa kulingana na ile income tax tunapata within our local consumptions, pia ni ngumu kwa sababu ya itakuwa ni bado sisi ndio tutakuwa tunalipa, na kusema ukweli pia tax itakuwa, vitu zitakuwa zimepanda kwa sababu hiyo pesa itakuwa tunataka itoke kwa sisi wenyewe.
Hata kama amesema mambo ya hasla, yeye mwenyewe anapopatia ule mtu kazi, yeye mwenyewe aende aiangalie inafanywa namna gani, kwa sababu si watu wote walio na nia nzuri kuhusu Mkenya.
Ile mipango yake amesema tukope zile pesa zikopwe internally na zizalishane hapa internally through banks za hapa, itakuwa mzuri.
A platform where even the non-formal employed people, people just at home and so on, can be able to pay that NSSF. You get the point? Although so much it was created for people who are working, but you can create a form of NSSF whereby even if I'm a farmer and I'm not employed anywhere, I can, so that when I reach a certain age when I'm less productive, I'm weak and so on, I can begin getting some money from that very fund.